Wakulima wa mahindi humu nchini wanatarajiwa kupata mbegu zilizoimarishwa kupitia teknolojia ya GMO kuanzia mwezi Machi mwaka ujao. Hii ni kwa mujibu wa wanasayansi kutoka taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo KALRO ambao wamemaliza majaribio kwa mahindi haya ya bayoteknolojia. Mengi ni katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Kwa mtazamo wa mbali, zao hili la mahindi katika kituo cha KALRO kilichoko eneo la Kiboko, kaunti ya Makueni, laonekana kama hasara kutokana na kukauka kwa matawi. Hata hivyo, mtazamo wa karibu unadhihirisha kuwa zao hili ni bora ikilinganishwa na mahindi ya kawaida. James Karanja ambaye ni mtafiti wa KALRO anasema kuwa mbegu ya mahindi hii iliyobadilishwa vinasaba itasambazwa sokoni kwa wakulima mwezi Machi mwaka ujao, wakati wa msimu wa mvua ndefu.
Sasa kutoka hapo tutaenda kwa wale watu wanaitwa KEPHIS, Plant Health Inspectorate Service, ambao sasa ndio watafanya uamuzi wa mwisho ili pia iwe gazetted, na ikikuwa gazetted tutafikia wale seed companies wetu ili tuweze kuzalisha mbegu hapa hapa tu nchini. Hakuna mbegu itatoka nje, ili hiyo mbegu iweze kufikia mkulima.
Mahindi haya yaliyoboreshwa yanatarajiwa kuongeza mazao maradufu na kuwezesha wakulima kudhibiti wadudu bila matumizi ya kemikali kwa mmea.
Wadudu ambao huwa wanavamia huu mmea, na baada ya kuvamia huwa unapunguza mazao kwa nafasi kubwa sana.
Wanasayansi wanaimani kuwa kupitia matumizi ya mahindi ya BT, nchi itapunguza uagizaji wa magunia milioni 12 ya mahindi kila mwaka kwa kiasi kikubwa. Kibarua sasa ki mkononi mwa mamlaka ya usalama wa bayoteknolojia NBA, ambayo itadhibiti mbegu hii mpya.
Bado tunahitajika kufanya kitu tunayoitwa post release monitoring, yani kufuatilizia kule shambani kwa wakulima jinsi hii BT maize inavyofanya, na hiyo tutafanya kwa miaka 20. Baada ya hiyo, kama hakutakuwa na jambo lolote kipya ambalo linaweza kudhuru afya yetu ama ya mimea, ndio sasa hapo tutasema hatutaweza kuregulate tena sasa.
Baada ya kutimiza taratibu hizi, Kenya itajiunga na mataifa mengine 29 duniani yanayokuza mahindi ya GMO kuzalisha chakula. DenisOtieno, Runinga ya Citizen.